Mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya sekta binafsi nchini TPSF Bwana Godfrey Simbeye ameyasema hayo jijini Dar es Salaam wakati akifungua mkutano wa kimataifa wa ujasiriamali na biashara ndogo ndogo ulioandaliwa na Shule Kuu ya Biashara ya Chuo Kikuu Dar es Salaam. Amesema biashara ndogo ndogo na za kati ni chachu kubwa ya maendeleo ya nchi na hivyo zinahitaji kuwezeshwa kwani ndizo zinazotengeneza ajira nyingi na kuzalisha bidhaa nyingi.
Afrika inaweza kuwa na uchumi mkubwa pia kuliko Ulaya kama tutaziwezesha hizi biashara ndogo ndogo na za kati kuweza kufanya biashara kubwa, kuondoa vikwazo na kuwapa sera ambazo ni rafiki katika mazingira yao. Ubunifu peke yake hauwezi kuja peke yake. Tunahitaji sera ambazo serikali itaweka ambazo ni rafiki kwa sekta binafsi. Kwa hiyo kwa ujumla naomba niseme kwamba kwa kweli hauwezi kuendelea kama huwezi kuwa na kuziwezesha hizi biashara ndogo ndogo ambazo zinabeba wananchi wengi katika nchi. Umaskini kwa mfano, umaskini utauondoaje umaskini kama zile biashara ndogo ndogo ambazo zinaajiri hao watu wengi hazipo?
Mapema akimkaribisha mgeni rasmi mkuu wa Shule Kuu ya Biashara ya Chuo Kikuu Dar es Salaam Dr. Ulingeta Mbamba amesema mkutano huo wa siku mbili unawakutanisha watafiti mbalimbali, wafanyabiashara na watunga sera kwa madhumuni ya kujadili tafiti mbalimbali ili kuona kwa kiasi gani tafiti hizo zitasaidia katika kutunga sera nzuri kwa maendeleo ya biashara ndogo ndogo na za kati.
Katika mkutano huu tumejikita zaidi katika kujadili mambo ya ubunifu, kwa sababu tunajua kabisa ubunifu unachangia kuleta vitu vizuri zaidi sokoni ili iweze kuuzwa. Tunajadili kuhusu sekta binafsi kwa sababu tunajua kwamba sekta binafsi ndiyo injini, ndiyo inayoendesha sasa hivi uchumi wa nchi nyingi, na kwa sababu tumeamua kwamba tunaingia tunafanya sekta binafsi kwamba ni muhimu. Na pili tunaangalia maendeleo kusema kweli, kwa sababu maendeleo ndio yanaweza kututoa katika level moja kutupeleka level nyingine. Kwa hiyo tunajadili zaidi katika masuala ya ubunifu, katika masuala ya sekta binafsi na pia maendeleo, ni kwa kiasi gani vyote hivi vitatusaidia kusonga mbele. Na ndio maana tunawaalika watafiti ambao wamefanya tafiti, tunawaalika practitioners wafanya biashara mbalimbali wadogo, wakati, na pia tunawaalika watunga sera ambao ni serikali, ili tujadiliane kwa pamoja tunaweza kusonga mbele kwa namna gani.